Mwijaku apingana na kauli ya Mo Dewji na maamuzi yake. Kutoka kwa Mwijaku anaandika siungani na maombi ya rais wa heshima wa Simba Sport Club Bwana Mo Dewji kuomba kuachia ngazi kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi nafasi yake ya wenyekiti. Huyu bwana Salim Try Again amefanya mengi Simba Sport Club, tumpe heshima yake please, tusimbeze. Huku akiwa anadai kwamba kitu pekee ambacho amekifanya Salim Try Again ni pamoja na kuwa alikuwa anatoa pesa zake mfukoni ili timu iweze kwenda, lakini huku tayari mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye anajulikana kama Barbara Gonzalez ameweza kuteuliwa na baadaye wajumbe hao wa kamati ya bodi ya wakurugenzi wa Simba wakagoma kujiuzuru, huku tayari ikiwa amewataka waweze kujiuzuru mara moja kwa kile ambacho kilidai kwamba wanashindwa utekelezaji wa klabu hiyo, ambapo waliweza kuifanya timu hiyo iweze kutokufanya vizuri kwa msimu wa 2023 2024, ambapo katika msimu huu Simba Sport Club iliweza kuchukua taji moja tu ambalo ni kombe la Muungano, na huku wakiwa wameshika nafasi ya tatu na kujikatia tiketi ya kucheza kombe la shirikisho, huku lengo lao ilikuwa ni kushika nafasi ya kwanza na kuwa bingwa au kushika nafasi ya pili ili waweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini ikashindikana kwa yote hayo, huku wengi wakinyoshea vidole uongozi uliopo madarakani, yani uongozi uliopo ni pamoja na mwenyekiti wa Simba Mangungu, lakini na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Try Again. Lakini kwa upande wake Mwijaku anadai kwamba haungani mkono na Mo Dewji kumwambia kusema kwamba Salim Try Again aweze kuachia ngazi hiyo ya wenyekiti, huku tayari Barbara Gonzalez akiwa tayari ameshateuliwa kuweza kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, huku Mwijaku hakubaliana nayo.